Umenikosea sana Zamda. Unajua fika ni jinsi gani nakupenda. Kwa nini imefikia hatua umekunywa sumu? Lengo lako lilikuwa ni nini? Nikukose mimi au?
Usiseme hivyo Mwashinge. Mimi nilifanya hivyo kwa sababu nakupenda. Na pia unajua yule mwanaume mimi simtaki. Mimi nilifanya hivyo ili basi niwe na amani ndani ya moyo wangu.
Zamda, Zamda, Zamda. Yaani unakunywa sumu. Ingekuwa na faida gani sasa kama ungekufa? Mimi ningebaki na nani? Ukifanya kitu fikiria kwanza. Ungepata hasara kubwa tu.
Nisamehe babangu. Lakini wewe unajua wewe ndio chaguo langu. Haya nyumbani amenilazimisha niolewe na mtu mwingine wakati mimi simpendi. Na yule rafiki yangu ambaye nilikuwa namtegemea na yeye mwenyewe ndo analazimisha kabisa. Yaani sioni mtu yote ambaye yuko upande wangu. Nikaona ile ndo njia sahihi.
Hata mimi nakupenda sana Zamda. Ndio maana niliposikia umekunywa sumu nilichanganyikiwa. Yaani nusu hayo nitoke.
Sawa. Ila tu tambua. Naweza nikafanya chochote ili niwe na wewe. Hata kutoroka nyumbani ndio kuishi na wewe.
Hata mimi natamani iwe hivyo. Natamani siku moja niitwe mume na wewe uitwe mke. Lakini changamoto zimekuwa ni kubwa sana. Unadhani suluhisho la kutoroka ndio itakuwa sahihi?
Ya, mimi ndo naona hivyo. Kwani unapenda ninavyohangaika, ninavyolia kwa ajili yako?
Kujifunza kupona, hii ndio nguvu ya upendo. Oh.
Nakupenda sana Zamda.
Nakupenda pia.
Tulikimbia tukiamini tutafika mbali, lakini safari ya moyo haifanani na ramani. Uliniambia nitulie. Power of love, power of love.
Lakini wakitochi mpenzi wangu, wewe kila siku unapenda kunipiga piga tu. Anyway, takaza kama mwanaume hata kama ni kwa mateso. Yaani mke wangu umerudi kutoka safarini. Yaani mke wangu umenitoka barabarani, unanipiga kwenye umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watoto wananiangalia ngado anapigwa na mke wake. Kitochi, nakuheshimu pia na kuogopa mke wangu, nakupenda la azizi. Mwa.
Acha ujinga wewe. Umeniona mimi ndo unajifanya unakimbia? Siku zote nipo huko safarini, mbona hujawahi kunitafuta mpaka mimi nikupigie simu?
Mimi hapa sikuchiti, ulipokuwa unanipigia simu hapo ukaona sipatikani. Simu yangu niliweka bondi, ilikuwa nadaiwa hela umeme nikaitia bondi.
Mume wangu unanichiti. Wewe unanichiti, alafu unajifanya chize.
Mke wangu, kusema ukweli mimi hapa sikuchiti. Haki ya Mungu vile hata ukiingia ndani utakuta mafuta yameisha, sabuni imebakia kile kicherema. Sasa mimi nakuchitije mtoto mzuri kama wewe jamani? Kitochi la azizi.
Sasa huo uchizi wako tu tukaongee ndani.
Yeah, hii ni nguvu ya upendo, moyo ukiamua hakuna wa kuzuia. Nilikupa kila kitu, roho yangu, siri zangu, ukanifanya niamini penzi letu lilikuwa kama filamu ya mbinguni. Lakini nyuma ya tabasamu lako kulikuwa giza, ukanifunga kwenye ndoto ya maumivu bila hata huruma. Kila usiku nalala nikijipa moyo, lakini mapigo ya kifua yamenijaza maumivu. Nilipenda zaidi ya vile nilivyopaswa, Na sasa machozi yangu yananiuliza, kwa nini uliacha roho ife pole pole? Najua nilikupenda kupitiliza.
Haya, niambie, umetoka wapi tena? Wakati ulikuwa ndani umetulia zako na unajiona kabisa unaumwa. Saizi unatoka wapi?
Mama, nimetoka kwa rafiki yangu na sio mbali na hapa.
Ulikuwa kwa rafiki yako na hiyo hali yako hujionei huruma?
Mama, najua siko sawa, lakini nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu. Nimeona kukaa ndani peke yangu nitakuwa mpweke.
Isije ikawa umeenda kwa huyo mpuuzi mwenzio, halafu unaniongopea mimi hapa ulikuwa kwa rafiki yako hapo jirani, na kumbe ulienda masafa mbali huko. Zamla, sitaki masiala. Sijui unanielewa eh? Hali yako wewe bado kabisa. Tena unatoa ngola ngola zako hizo unaenda kwa majirani. Hujionei huruma mtoto. Zamla, marufuku kuanzia leo nije nikusikie tena uko na wewe mpuuzi mwenzio. Nitakachokufanya, mimi ni mama yako, unatakiwa unisikilize. Ninachokiongea mimi unatakiwa usikilize, kwa sababu mimi ni mama yako niliyokuzaa. Na usiponisikiliza mimi, utamsikiliza nani? Nijibu na kuuliza wewe.
Tutafika mbali, lakini safari ya moyo haifanani na ramani.
Marufuku nisije nikakusikia tena. Haya, nenda ndani ukapumzike.
Uliniambia nitulie, upendo unajenga, lakini nyumba tuliyojenga ilikuwa na misingi ya uongo.
Mwashinge, mbona kama uko sawa? Alafu unajua ukiwa hivyo hata upendezi.
Mimi niko sawa tu rafiki yangu.
Kama kuna tatizo niambie, huenda naweza nikakusaidia.
Mimi niko sawa tu rafiki yangu, na kama ningekuwa siko sawa basi ningekwambia.
Ni vizuri kama uko sawa, lakini una taarifa kwamba Zamla amekunywa sumu na amekataa ndoa kwa sababu yako?
Hizo taarifa mimi ninazo na zimenishtua sana, lakini bado zimenipa maswali ya kujiuliza. Alikuwa anafikiria nini kwenye kichwa chake? Bado majibu sijapata.
Oh, kumbe taarifa unazo. Na unajua kuwa kama ndoa yake imeahirishwa mpaka atakapokuwa sawa, yaani tarehe zimepelekwa mbele.
Ndoa imegairishwa?
Mke wangu kitochi, kunipiga umenipiga mke wangu. Hayo ndo mapenzi. Mapenzi ni kupigana, tena mwanaume apigwe, aite majirani, njoo naua naua, kumbe anapigwa yeye. I love you sana, asante kwa kunipiga mke wangu.
Hata mimi mume wangu sipendi niwe nakupiga, ila wewe una mauzi. Yaani una mauzi sana.
Mke wangu, huu mwili sio wa mahaba, huu mwili ni wa kipigo. Mke wangu, nikikosea piga, lakini usinipige upande wa huku nyuma huku nitapata x-ray.
Mimi nitakupiga popote. Alafu kwanza mbona humu ndani mchafu sana? Tangia nimeondoka hata kushika fagio ufagie. Eh? Ulikuwa unafanya nini?
Mke wangu, hata wahenga wanasema asiyekuwepo na lake alipo. Yaani mimi automatic nimezaliwa katika uchafu. Kwa hiyo nikiona uchafu naona kama yani nilikuwa nimekumisi. Si unajua mke wangu one time moja nikikutana na vumbi naona anyway, lakini wewe ukiwepo mke wangu bora uwe mchafu kuliko nyumba iwe chafu. Tena sasa hivi umerudi, nitapiga usafi mpaka majirani watushangae, mbona Ngadu anaoshaosha nyumba, mbona Ngadu anaoshaosha umeme? Kazi yangu mimi hapa.
Alafu nikwambie kitu ninachotaka kukifanya sasa hivi, popote utakapokwenda na mimi nipo. Maana mwanaume yani popote anapokwenda kwa mwanamke ni kama mtoto. Yani sasa hapa ndo umefika, sawa? Yani tutaenda wote baba.
Nani sasa mke wangu, wanasema mwanaume ni nguzo ya nyumba.
Sasa ukiwa unatembea na nguzo ya nyumba, hata ya madirisha yataanguka. Wewe mke wangu, ukisema huo unanifuata napokwenda, kuna muda mwingine mimi nitakuwa na kunyima riziki, maana riziki ipo katika miguu. Mtu akitoka na riziki yake ndo anaipata.
Alafu wewe punda haendi bila kupigwa. Usipopigwa wewe ukai sawa eh?
Sasa mke wangu, mimi ni binadamu, usinichukulie kama wanyama. Mimi sio punda, mimi ni ngadu aka mangi sio kuwa na hela. Nakupenda mke wangu.
Kwanza sikia nikwambie, kule ndani kuna nguo chafu zimejaa. Yaani chafu na mapazia yote. Yaani nataka leo ufanye usafi wa nguvu. Naomba haya ndani.
Basi sasa tena mke wangu, mimi napenda kufua ile ya kwanza kuvaa ya mwisho kuvuliwa. Ukiwa unaifua unainusa inakuwa inanukia bul bul.
Hebu toka hapa. Toka. Toka nenda ndani kachukue nguo ufue. Lione kwanza. No, anakaa. Unanichefua. Yaani leo nguo zing'ae, nguo zing'ae. Unafua na kusuuza. Unafua mara mbili, unasuuza mara mbili, unaanika mara mbili.
Johari, tumekuita hapa kwa sababu moja tu, ndio ule mpango ambao tumeupanga muda mrefu sana. Ile siku ambayo tumeisubiri kwa muda mrefu na ule mpango ambao tumeupanga, nahitaji twende tukautimize. Siku ya kupikwa na kupakuliwa wali mchele, siku ya mbivu na mbichi kujulikana ni hii leo. Hivyo nataka wewe uende nyumbani kwa kina Zamra, sawa? Alafu mimi nitatoka nitaenda nyumbani kwa Mwashinge.
Wewe wala usijali, mi siwezi kuharibu mpango, kwa sababu hata hivyo mimi mwenyewe hii issue naihitaji sana, ina manufaa kwangu. Ila angalia wewe ndio usije ukaharibu mpango.
Naomba nikuambie kitu kimoja tu, na hii ni msisitizo. Jua kwamba mtu ambaye umepanga naye mpango sio mtu wa masiara hata kidogo. Mimi napenda mpango tukiupanga, basi tufanye vile vile kama ambavyo tumeupanga mpango. Endapo ukipangua mpango na mpango ukaenda ndivyo sivyo ndani ya mpango, utajua rangi yangu nyingine.
Kama nilivyosema hapo awali, mimi mwenyewe nina uhitaji mkubwa sana wa hili jambo. Nitahakikisha wewe unampata huyo Zamra yako na unammiliki, anakuwa mikononi mwako. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna tatizo hapo.
Umegonga mlango muda wote hapa, si ungepitiliza tu ndani, kwani kuna shida gani?
Amna, sijafika muda mrefu sana, na hata hivyo sijaita sana.
Niambie.
Mwashinge, mi kuna kitu nataka nikwambie. Hiki kitu nimekaa nacho muda mrefu sana, na nilikuwa najiuliza nianzie wapi. Nimejaribu kukikataa lakini nashindwa. Lakini leo nimeamua nijivike ujasiri wa kike na nije kwako nikwambie hili jambo. Kikweli Mwashinge, mimi nakupenda.
Yeah, hii ni nguvu ya upendo, moyo ukiamua hakuna
Johari bwana. Hivi leo tarehe ngapi? Nisije nikawa niko serious alafu kumbe leo ni sikukuu ya wajinga. Nikaja kukumbuka. Hivi unachokizungumza unamaanisha au ndio sikukuu ya wajinga?
Sijui leo ni tarehe ngapi. Alafu pia sina utani na wewe, sijawahi kukutania. Hiki ninachoongea hapa namaanisha nakupenda, nakupenda kutoka moyoni. Yaani nimejaribu kuficha hizi hisia lakini imeshindikana.
Kwa hiyo sasa hivi hapo unavyozungumza uko serious, si ndio? Hivi Johari, umeona wapi mwanamke wa Kiafrika akianza kumtongoza mwanaume? Eh? Lini hiyo tamaduni imekuwa hivyo? Alafu unanishangaza kidogo kwa sababu Wewe mimi ni rafiki yangu, na licha ya kuwa rafiki yangu pia ni shemeji yangu wewe. Yaani hizo hisia za kimapenzi zinakujaje?
Mwashinge, hebu toa huo urafiki unaozungumzia ushemeji, niangalie mimi kama mimi. Yaani mimi hapa nimesimama, mimi ni Johari. Achana na huo ushemeji ambao unaozungumzia. Hebu jaribu kuelewa hisia zangu.
Ngoja nikwambie Johari, kama huyo mjinga mwenzio amekutuma uje nipime, mwambie nimeshtukia huo mchezo, ubadilishe mbinu. Na kama sio amekutuma, umekuja mwenyewe kwa akili zako, achana na hizo habari. Alafu kama mimi siwezi kumsaliti Zamda hata siku moja.
Nataka kujifunza kupona, hii ndio nguvu ya
Heshimu mipaka ambayo nimekupatia, usinifanye nikuchukie.
Mwashinge.
Tulikimbia tukiamini
Yaani siwezi kabisa kufeli plani yangu. Nahakikisha mpaka inafanikiwa.
Uliniambia nitulie, upendo unajenga, lakini nyumba tuliyojenga ilikuwa na misingi ya uongo. Nilipokutazama kwenye macho, niliona kesho nzuri, kumbe kivuli cha jana.
Malaika, ipi thamani ya upendo wangu ambao nimekuonyeshea toka mwanzo? Iko wapi thamani yangu ya upendo ambao nimekuonyeshea toka mwanzo, Malaika? Unafanya nini hapa sasa? Wewe ni nani? Unaweza kunielezea vizuri? Jaribu kunielezea vizuri, wewe ni nani?
Babu, unafika kwa watu naanza kuuliza huyu nani? Mimi ndo mwenye mjengo. Wewe ni nani? Na umefuata nini hapa?
Brother, mimi sio mwizi, mimi sio kibaka. Kitu ambacho sichokijua, mimi ndo mwanaume wa Malaika. Mimi ndo nafanya kila kitu ili Malaika apendeze, ili Malaika avae, alafu anakuja kwako tu beach boy unachukulia poa. Huna mamlaka ya kuniuliza kwamba mimi ni nani. Mimi nikuulize wewe ni nani na unafanya nini na mpenzi wangu? Malaika, narudia tena, hapo unafanya nini?
Mimi simjui.
Sasa sikia sasa mzee. Yaani baada ya kuja taratibu unakuja kwa kubwata, unalia, eh? Oya. Nitakutia mwizi sasa hivi. Nitakujazia nzi sasa hivi. Alafu sasa kujua sasa. Tusichukuliane poa. Na uwezo kumwaga ubongo wako dakika 0 tu.
Hiyo unavyoona hapa sivyo jinsi ilivyo. Naomba nisamehe.
Unafikiri msamaha wako unaweza kuponya majeraha ambayo nayapitia sasa hivi ndani ya moyo wangu? Ungeniambia tu kama sikuridhishi, sinyongi vizuri viuno kitandani, lakini sio kwa chiti, sio kwa haya ambayo nakuja kuyaona unanifanyia. Brother, mapenzi yanauma sana, mapenzi yanauma sana. Sina msamaha katika hili.
Hii ni nguvu ya upendo, moyo ukiamua, hakuna wa kuzuia.
Sijui umenipata vizuri. Alafu wewe mshenzi malaya.
Nilikupa kila kitu, roho yangu.
Sijaja hapa kwa ajili ya kuchekesha kwamba mimi ni katuni tu Tom and Jerry tunacheza, si unaelewa vizuri.
Letu lilikuwa kama filamu ya mbinguni.
Funga kwenye ndoto ya maumivu bila hata huruma. Kila usiku nalala nikijipa moyo, lakini mapigo ya kifua
Naomba nisamehe. Jaribu kukumbuka mambo ya nyuma. Tumefanya nini?
Yangu yananiuliza kwa nini uliacha roho ife pole pole. Najua nilikupenda kupitiliza.